Inaniambia basi Goliati mwana wa Gathi alipochaguliwa akajitokeza sasa ili wana wa Israeli wamwone. Maandiko yanatuambia wana wa Israeli walipomwona wakaogopa. Alafu neno la Mungu linaongea wazi, uoga huu ulianzia kwa Sauli mpaka kwa raia mmoja mmoja. Uoga huu ulianzia kwa Sauli mpaka kwa majeshi yote, wakaogopa sana, wakawa na kitete sana, wakajiona waweze wakasimama ili waweze kupambana na Goliati mwana wa Gathi. Basi Sauli na Israeli wote waliposikia maneno haya ya Wafilisti wakafadhaika na kuogopa sana. Ina maana ilifikia hatua wote wakaogopa, wakajiona hawawezi kupambana, ya kwamba sadaka unapoitoa kuanzia ndani inaweza ikabadilisha mfumo wako wa nje. Hawa watu waliogopa kusimama kwa sababu walikuwa wana desturi ya kumtolea Mungu. Ndio maanake wote wa pale walishindwa kusimama na kumkabili Goliati mwana wa Gathi. Lakini maandiko yanatuambia mtoaji mmoja Daudi alipofika pale, yeye hakuogopa, ingawa wengine wameogopa, yeye hakufadhaika, ingawa wengine wamefadhaika. Kwa nini? Ile sadaka aliyokuwa anaitoa kuanzia ndani ilikuwa inampa ujasiri ya kuto kuogopa mazingira ya nje. Ina maana kumbe nguvu mojawapo ya sadaka inakupa neema ya kusimama kwenye mazingira ya nje. Maandiko yanatuambia wale watu wote waliokuwa wamesimama pale, mazingira yao ya ndani yalijaa hofu, yalijaa wasiwasi, yalijaa mashaka, walikuwa waweze wakasimama. Lakini Biblia inatuambia kwa habari ya mtoaji mmoja Daudi, kwenye kitabu cha Zaburi 20 unamwona Daudi anasema, unapotoa sadaka zako Mungu anakukumbuka, Mungu anasimama pamoja na wewe. Ni neno gani ambalo Mungu anaongea na wewe? Haijalishi mazingira ya nje yakoje, lakini mfumo wako wa utoaji sadaka wa ndani unaweza ukabadilisha mazingira ya nje. Maandiko yanatuambia wakati wengine wameogopa, hawawezi wakasimama, hawawezi wakapigana, lakini mtoa sadaka yeye akaja kimbelembele, akasema, hapa mimi siogopi haya mazingira ya nje, kwa sababu ndani yangu nimetengeneza mfumo wa utoaji. Nataka nikwambie 2024 sadaka yako anzia kuitoa ndani. Unapotoa ndani, ina maana mazingira unayokutana nayo yawe magumu kiasi gani, ile sadaka unayoitoa inayo uwezo wa kubadilisha mazingira hayo. Nataka nimwone Daudi mmoja hapa akisema mazingira ya nje hayawezi akanirudisha nyuma, mazingira ya nje hayawezi akanikatisha tamaa, mazingira ya nje hayawezi akanifanya nisitimize ndoto zangu, mazingira ya nje hayawezi akanifanya nisitimize kusudi la Bwana. Wengi leo wameshindwa kutimiza kusudi la Bwana ni kwa sababu ya mazingira ya nje, hali ngumu ya nje, vita ya nje, changamoto za nje. Watakatifu, changamoto nje haziwezi zikaisha, lakini zinagonga mwamba kwa mtu anayetoa sadaka kutoka ndani ya moyo wake, anaweza akabadilisha mazingira yake ya nje. Maandiko anasema hawa wote waliogopa, wakafadhaika, wakawa na mashaka, lakini mtoaji wa sadaka Daudi akasema, mimi siogopi, nitapambana naye. Ina maana sadaka unapoitoa inakupa nguvu ya kutokuogopa kinachokuja mbele yako. Usiogope Goliati yoyote aliye nje. Tengeneza mazingira yako ya ndani, tengeneza mazingira yako ya ndani ya utoaji, ili Goliati anapokuja wewe unasema sikuogopi.